Ni kuwa maafisa wa polisi katika eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, wameanzisha msako wa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 45 anayefahamika kama Simon Mila kwa tuhuma za kuwafunga kwa nyororo watoto wake wawili wenye umri wa miaka 6 na 7. Simon anadaiwa kuwanyima chakula na kuwafungia ndani ya nyumba wanawe usiku na mchana. Tupate taarifa hiyo.
This is terrible. Kijana unaitwa nani?
Msichana mkubwa tu.
Kababa. Na huyo mwingine? Eh? Kamama.
Na ule mwingine ako wapi?
Katika eneo la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, giza la uovu limetanda ndani ya nyumba moja, watoto wawili kufungwa kwa nyororo na kukaa bila chakula siku na usiku. Tukio hili limepelekea msako wa aina yake hadi kwa nyumba ya Simon Mila mwenye umri wa miaka 45. Kilio cha John Mila na Ruth Andai, wazazi wa mtuhumiwa, wanaeleza jinsi walivyoshangazwa na tukio hili na baadaye kugundua kuwa wajukuu wao hawakuwa wakipata elimu.
Ukucha waone watoto wako kwa nyumba ya kijana yako wanafungwa nyororo kama mbwa. Nilistaajabu sana. Nikatoka huko pale naishi hapo chini, nikatetemeka kidogo, nikakuja paka hapa nikahakikisha mwenyewe. Wakafungua nyororo kwa miguu ya watoto kama mimi niko.
Ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha amewafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6, kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku.
Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa eneo la Maraba Benson Ochango amewalaumu majirani kwa kushindwa kuripoti swala hilo kwa vyombo vya usalama. Ochango aliongezea kuwa wanamtafuta mshukiwa huyo ambaye alitoweka eneo hilo baada ya kukabiliana na maafisa wa polisi.
Wakati tulifika kwa mlango tukapata ya kwamba kifuli kimewekwa nje na watoto wako ndani. Tuliweza kuwasiliana na watoto ambao walikuwa ndani wakasema ya kwamba wamefungiwa nyororo, mmoja amefungiwa nyororo kwa mguu na mwingine amefungwa kamba. Tukabomoa mlango. Cha kushangaza sana tulipata ni ukweli, watoto walikuwa wamefungwa, mwingine amefungwa kwa nyororo, mwingine amefungwa kwa kamba. Mtu hawezi kuendelea kuacha watoto hawajaenda shule na amewaacha na majirani wakose kujua hii jambo ambayo inaendelea waripoti. Kwa sababu gani? Mtoto mwenye aliripoti ni mtoto mdogo karibu wa grade 1.
Aidha, watoto hao wamehamishwa kwenda kituo cha watoto huku baba yao akisubiri hatua inayofuata kutoka kwa mamlaka husika. David Alex, Runinga ya Look Up.